Kwa tetesi nilizosikia kwamba kesho Yanga wanacheza na Azam.
Ndio.
Na pia Mamelodi Sundowns kama wametuma squad yao kuja kuangalia mpira live, yani sio kuja kuangalia kwenye TV tu, kwa sababu hiyo ni mechi kubwa. Azam ni timu kubwa, na ndio maana kwamba wameona kwamba wacha waje waiangalie hiyo mechi. Kwa maana hao mashushushu wapo kwa ajili ya kuja kuangalia hiyo mechi ya kesho ya Azam pamoja na Yanga, kwa sababu ni mechi kubwa, sio kama labda mechi itakuwa ni mechi ya kitoto, ni mechi kubwa. Azam wazuri, Yanga wazuri, kwa maana na wao hapo hapo ndo watakuja kuangalia kwamba hawa Yanga wanafanya fanya vipi, kwa sababu kumbuka kwamba baada ya mechi ya SuperSport na Sundowns iliyoisha ile, mimi nakumbuka wakati wanakuja Marumo na nina mpaka picha mimi nimepiga, engineer alituita airport wakati tumeenda kuwapokea Yanga wanakuja kucheza na Marumo, engineer, na picha mimi ninazo kwenye simu yangu. Engineer alituita akasema, "Nyie mtu wenu kwanza tupige picha hapa," na maana kwamba Yanga na wao kama wanaweza kutuma squad, kwa sababu nafikiri kesho Mamelodi Sundowns nao ndio mechi ya mwisho wanacheza. Baada ya hapo tena hakuna tena mechi mpaka na Yanga.
Karibu mtazamaji wa Value of Sports YouTube channel ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo, stori nyingi za kimichezo ambazo ulikuwa huzifahamu. Mimi nikukaribishe sana kwa sababu ni kawaida ya Value of Sports kukupa taarifa zile ambazo wengine hawezi kuzifikia, na tunakuambia nini ambacho kinatokea huko na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo tulishawahi kuzungumza na Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini, lakini yeye ni shabiki wa Simba ambaye ana mapenzi na taifa lake la Tanzania, yuko tayari kusapoti Yanga katika matukio tofauti tofauti. Yuko South Africa huko na Pesa Jozi anafahamika hivyo. Ni shabiki wa mpira miguu, lakini pia ana udugu na mchezaji wa Yanga kwa sasa hivi. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Sure Boy, ana undugu kabisa, ni ndugu kabisa wa damu, na tuko naye hapa kwenye line tuweze kuzungumza naye yale ambayo yanaendelea huko Afrika Kusini. Utakuwa unafahamu kwamba Yanga kwenye karata yake ya kutaka kuenda hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, nayo iko katika ndoto hiyo, naenda kukutana na Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu hatari na tishio kubwa sana Afrika. Kwa hiyo sasa tumemtafuta na Pesa Jozi kwa sababu huyu pia ni shabiki wa timu ya Mamelodi Sundowns, lakini kwa sababu yeye ni Mtanzania anaweza kutupa taarifa juu ya kile kinachoendelea huko, tukamtafuta sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi, Mamelodi Sundowns kesho wana mchezo wa ligi, atakuja kutuambia kama ni ligi au ni mashindano gani, atakuja kutuambia na Pesa Jozi juu ya kile ambacho kinaendelea huko. Na Pesa Jozi, kama unanisikia, mambo vipi?
Poa poa poa, ndugu yangu, inakuwaje?
Safi, mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, na Ramadhani tunaisogeza sogeza mdogo mdogo.
Vipi Afrika Kusini huko? Manake stori kubwa tunapoizungumzia soka la Tanzania, stori kubwa inayozungumzwa ni Yanga kukutana na Mamelodi Sundowns huko Afrika Kusini. Pengine utuambie ni nini ambacho kinaendelea huko South Africa, kwa maana Mamelodi Sundowns nasikia ina mchezo hapo kesho. Watanzania waweze kufahamu ni mchezo wa aina gani, ni timu inaitwaje, ina ukubwa gani kwenye ligi, kama ni kwenye ligi au mashindano mengine, ni nini ambacho kinaendelea huko na Pesa Jozi?
Kweli kesho Mamelodi Sundowns wana mchezo na Maritzburg United, na hiyo ni kombe lao moja inaitwa Nedbank Cup, ni kombe la benki, na maana ni raundi ya 16 kesho, na maana Sundowns kesho wanacheza na Maritzburg United, na wanacheza mida kama saa 12 nafikiri, saa 12 ya huku, nafikiri Tanzania ni saa 1 kitu kama hicho. Wana mchezo sema si mchezo wa ligi, ni mashindano yao tu haya. Nedbank Cup inaitwa, maana ni kombe la benki wanacheza na Maritzburg United.
Maritzburg United pengine ni timu ya aina gani ambayo pengine inaweza ikawasaidia hata wananchi kwa maana timu ya Tanzania Young Africans kuweza kuwafahamu ni timu ya aina gani, iko daraja gani na uwezo wao?
Maritzburg United wameshuka daraja msimu ulioisha, lakini ni timu ambayo yani siku zote wakikutanaga na Sundowns, ina maana kwamba mechi zao zinakuwa ngumu sana, yani wanakuwa wanawasumbua sana Sundowns. Sundowns kashafungwa, Sundowns kashamfunga Maritzburg, ina maana ni timu ambayo inawasumbua sana Mamelodi Sundowns, yani miaka yote wakikutana na timu na ni timu ambayo rafiki sana na Sundowns, wanakuwa wanahusiana sana wachezaji yani Maritzburg United. Ni timu nzuri, sio timu kwamba labda ni timu ambayo Wanaenda kucheza na Sundowns, ni timu ambayo timu mbovu, japokuwa wameshuka daraja, hapana, ni timu moja nzuri sana. Na Sundowns inakuwa inasumbuliwa sana na Maritzburg United. Kwa hiyo pia ni mchezo mzuri pia, kama labda Yanga wanaweza wakakaa viongozi wakaiangalia hiyo mechi, kwa sababu kwa tetesi nilizosikia kwamba kesho Yanga wanacheza na Azam.
Ndio.
Na pia Mamelodi Sundowns kama wametuma squad yao kuja kuangalia mpira live, yani sio kuja kuangalia kwenye TV tu, kwa sababu hiyo ni mechi kubwa. Azam ni timu kubwa, na ndio maana kwamba wameona kwamba wacha waje waiangalie hiyo mechi, kwa sababu nakumbuka Azam walishakuja hapa kuja kucheza na timu ambayo inaitwa Vesti na timu ambayo ilishauzwa sasa hivi, yenye alikuwa mashindano haya ya klabu bingwa. Nakumbuka Azam hapa alishindaga goli 3 hapa, akaja Tanzania wakatoka 4-3. Kwa maana kwamba ni timu ambayo wanaijua Mamelodi Sundowns ya Azam ni timu kubwa, umeona bwana, Tanzania. Kwa wameona hiyo mechi kwamba na wao watumie fursa kutuma viongozi wao, squad yao ije waangalie live kwamba Yanga wanafanya fanya vipi, umeona bwana, mpaka wanakuwa hizi mechi wanashinda. Kwa hiyo ina maana nafikiri squad yao itakuwepo kesho uwanjani, lakini sasa watu ndio hawezi kuwajua wakina nani hao.
Kwa hiyo tuseme Mamelodi Sundowns Kwa hiyo tuseme Mamelodi Sundowns wametuma mashushushu kuja kuangalia mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC.
Yeah, yani mashushushu wao washaingia hapo na wapo, umeona bwana, kwa sababu mimi naongea hivyo na maana kwamba ni mwanachama wa Mamelodi Sundowns, kama hapo mwanzo ulivyoanza kuongea kwamba Tanzania Simba na huku ni Mamelodi Sundowns kindaki ndaki yani.
Ndio.
Kwa maana hao mashushushu wapo kwa ajili ya kuja kuangalia hiyo mechi ya kesho ya Azam pamoja na Yanga, kwa sababu ni mechi kubwa, sio kama labda mechi itakuwa ni mechi ya kitoto, ni mechi kubwa. Azam wazuri, Yanga wazuri, kwa maana na wao hapo hapo ndo watakuja kuangalia kwamba hawa Yanga wanafanya fanya vipi, kwa sababu kumbuka kwamba baada ya mechi ya SuperSport na Sundowns iliyoisha ile ya wiki iliyoisha, baada ya kutoa draw 1-1, kocha aliongea na ambayo nilikuwa naona kwamba watu wanaposti sana katika mitandao kwamba kocha Rulani alisema kwamba sasa focus yake ni mechi na Yanga, na kweli kwa sababu mechi na Yanga ndio mechi kubwa, kwa maana sasa focus yake iko kwenye mechi ya Yanga, na maana hata mechi ya kesho na Maritzburg United si kama ni mechi ambayo labda yeye ataitolea sana macho, na maana anaweza pia vile vile akapanga hata kile kikosi cha pili, kwa sababu unajua Mamelodi Sundowns tuna squad moja kubwa sana, kwamba yani watakaocheza ni wazuri na watakaokaa benchi kusubiria mechi na Yanga ni wazuri.
Ndio.
Kwa maana kwamba kocha mwenyewe ndio maana akaongea kwamba yeye focus yake ni mechi na Yanga. Kwa hiyo nikaona watu wanaposti sana kwenye mitandao kwamba kocha kaongea hivi. Kaongea kwa sababu kaongea ni kweli, kwa sababu mechi na Yanga ndio mechi kubwa iliyobakia mbele yake yeye. Hii mechi na Maritzburg kesho ni kama ni mechi moja ya mazoezi tu.
Kwa hiyo sasa mfano au ambao ni mashushushu wanaokuja, sijui watakuwa wameshafika tayari, au mashushushu watakuja kufanya mipango kama ipi na ipi ambayo pengine uongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wajue kwamba kuna mashushushu wanaweza wakawa wanakuja hapa kwa ajili ya kuwanufaisha sasa Mamelodi Sundowns.
Au mashushushu wanakuja kuja kuangalia kwamba Yanga wanafanya fanya vipi, umeona bwana, Yanga wanashinda shinda vipi, kwa sababu ujue timu ukiangalia kwenye TV na tofauti kuna kuangalia uwanjani, eh?
Ndio.
Yani ni tofauti sana. Kwa maana kwamba ni hao wametuma ni kwa ajili, yani wametuma ni kwa ajili ya kuja kuangalia vitu kama hivyo.
Kwa maana waichunguze Yanga labda pale uwanjani kabla ya hawajaingia ndani, pengine na vitu vingine ambavyo vimejificha ficha hivi.
Yani hiyo nafikiri ndo dhamira ya kutuma watu kuja kuangalia vitu kama hivyo yani.
Lakini kwa upande wako binafsi, kwa sababu wewe umejinasibu kwamba ni shabiki wa Mamelodi Sundowns, lakini pia mi nafahamu kwamba kuna ndugu yako ambaye anacheza pale Yanga, Sure Boy Salum Abubakari Sure Boy.
Abubakar, Salum Abubakar Sure Boy, yeah.
Ndio. Hebu waeleze watu karibu wako, inawezekana ndio kitu ambacho kinakufanya utamani kuona Yanga inashinda kwa namna moja ama nyingine.
Mimi narudi pale pale kwa sababu nakumbuka hata mechi na Marumo, mimi ni shabiki wa Simba na nilikuwa sio peke yangu tu airport, tulikuwa mashabiki yani tena mpaka wenyewe mashabiki wa Yanga waliokuja pale wawili watatu waliona aibu. Yani sisi wa Simba ndo tulikuwa wengi.
Kuja kuwapokea Yanga wakati wanakuja kucheza na Marumo Gallants. Yaani sisi ndio tulikuwa wengi mpaka wenyewe mashabiki wa Yanga waliona aibu. Ah, mbona sisi tumekuja wadogo hiyo, nyinyi Simba ndio mmekuja wengi. Mimi narudi pale pale, mimi ndio ni shabiki wa Mamelodi Sundowns, lakini pale inapokuwa inakuja timu hapa, nataka kama angekuwa kaja Simba kuja kucheza na Mamelodi Sundowns, na maana mimi ningekuwa niko upande wa Simba, kwa sababu mimi ni Mtanzania na Watanzania wengi hapa South Africa sisi tunafanya hivyo. Na maana hata kama angekuwa amekuja Azam kuja kucheza na Mamelodi Sundowns, na maana sisi wote mashabiki wa, yani sisi wote wa Tanzania tungejiunga kwenda kuishangilia Azam. Ushanielewa? Kwa maana kwamba mimi narudi pale pale kwamba mimi nitakuwa niko upande wa Yanga, naenda ni kama Mtanzania, kwa sababu najua wao wenyewe wa South Africa wana itikadi hiyo kwamba timu inapokuwa inatoka nje kuja kucheza hapa na timu zao za hapa hawana zile staili kama za viongozi wa Yanga, huyu kavaa jezi ya Kaizer Chiefs, huyu kavaa jezi ya Orlando Pirates.
Ndio.
Wenzetu sisi itikadi hizo hapa South Africa hawana. Mimi nakumbuka, nikupe story moja, nakumbuka kuna mwaka mmoja Kaizer Chiefs alikuwa anacheza mashindano haya, alafu mimi na rafiki yangu mmoja wa karibu sana South Africa, nikawa namcheka siku Kaizer Chiefs kafungwa, akanambia next time usifanye hivyo kwa sababu wewe uko hapa South Africa, ushanielewa? Ile timu wewe sio timu ya kwenu, ushanielewa? Kwa maana wewe unatakiwa kwamba wewe yani ndio ni Mtanzania mshikaji wangu, kwa sababu ni mshikaji wangu kwa sababu nakumbuka hata mechi ya walivyokujaga kuja kucheza Vesti na Azam, nakumbuka mimi nilienda naye na mimi kuna baadhi ya jezi nilipewa kipindi kile Boko yuko Azam bado. Mimi nilienda mpaka hotelini nikapewa jezi, na kuna baadhi ya mashabiki mimi yani baadhi ya Tanzania niliwapa zile jezi za Azam. Umeona bwana, wakavaa. Na huyo mwenyewe mshikaji wangu mimi ni South Africa Mzulu, na nilimpa pia jezi, akavaa jezi ya Azam na akaenda kushangilia Azam. Umeona bwana, kwa sababu yeye ni mshikaji wetu sisi kama sisi wa Tanzania. Na maana tulienda naye kama ni mshikaji wetu Mtanzania, lakini alienda kuishangilia Azam. Kwa akaniambia siku nyingine usifanye hivyo.
Ndio.
Kwa maana wenzetu zile itikadi kama za Tanzania eti labda Simba katoka katika mashindano basi unamkuta si kiongozi fulani wa Yanga kavaa jezi ya Kaizer Chiefs au mwingine sio kavaa jezi ya Pirates. Wenzetu mambo wale hawana.
Au mashabiki anaenda kuwapokea airport.
Kwa maana wao hiyo siku watakuwa wote pamoja. Hamna vitu kama hivyo yani mashabiki yani hakuna, yani kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Na hata kama ukimwona shabiki ujue airport kavaa jezi ya Mamelodi Sundowns, labda ujue ni Mtanzania ambaye labda naye ana support Sundowns, lakini kaenda kuwapokea Yanga hiyo siku. Na
Kwa nyie huko mnaona ni ushamba kabisa, yani mtu Simba inacheza na timu fulani, shabiki wa Yanga anaenda kuwapokea wale wachezaji wa timu pinzani na Simba, au Yanga anacheza, shabiki wa Simba anaenda kuwapokea mapinzani wa Yanga. Nyie huko ni ushamba kabisa. Na ungewaambiaje wa Tanzania sasa juu ya mambo ambayo tunafanya hapo ambayo kiukweli kabisa mimi nasema ni upuzi?
Sisi bana, cha msingi tunaomba kwamba tujirekebishe. Ujue mpira ujue ni starehe, kwa sababu hata kama nataka nikutolee mfano mmoja, nataka nikwambie, angalia debi za Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Huwezi ukaona kwamba eti huko amekaa mashabiki wa Kaizer Chiefs, huko amekaa mashabiki wa Orlando Pirates. Hakuna, wenzetu wanakaa pamoja kwa sababu mpira ni starehe. Lakini sisi Tanzania uwezo ukakuta debi ya Tanzania, yani debi ya Simba na Yanga, mashabiki wakakaa wote, yani wote pamoja, wakawa wanaangalia mpira na kufurahia, kama umefungwa umefungwa, umeshinda umeshinda, umedraw umedraw. Kwa hiyo vitu hivyo wanatakiwa sasa tubadilike sisi bwana Tanzania. Hayo mambo ya kizamani, mpira starehe, kwa sababu hata Ulaya mwenyewe unaona zinacheza timu kubwa Manchester City na Manchester United, mashabiki wote wanakaa pamoja. Wanacheza siku ya Arsenal na Manchester, mashabiki wote wanakaa sehemu moja. Kwa kama unavyoona hapa Kaizer Chiefs akicheza na Pirates, mashabiki wote wanakaa sehemu moja. Kwa sababu kinachotakiwa sisi Watanzania tubadilike, tusiwe na ushamba huo. Hayo mambo yashapita, ushaona bwana. Hayo mambo yashapita, tunatakiwa sote tuwe kitu kimoja. Umeona bwana, Simba labda kama anacheza na timu fulani imetoka nje, wanataka sote tuwe kitu kimoja. Ndio najua kwamba tuna yale mambo ya kujivunia baada ya mpira kuisha. Labda kama Simba kashinda, basi shabiki wa Simba atamtambia shabiki wa Yanga, yeye ana timu nzuri. Mambo hayo hata huku yapo, umeona bwana. Lakini mambo hayo yanakuwa yanafanyika nje tena, mpira ukiwa ukishaisha. Kwa maana sasa inakuwa tubadilike. Mimi nakumbuka wakati wanakuja Marumo, na nina mpaka picha mimi nimepiga, engineer alituita airport wakati tumeenda kuwapokea Yanga wanakuja kucheza na Marumo, engineer, na picha mimi ninazo kwenye simu yangu. Engineer alituita akasema, "Nyie mtu kwanza tupige picha." Yaani mwenyewe kwanza kaona ajabu, mashabiki wa Simba Tumeenda kuwapokea Yanga airport.
Utanitumia hiyo picha. Ndio.
Kaona kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Ushaona? Akija kutokea kwamba ni timu ambayo inacheza na Simba, mashabiki wa Yanga wajiunge na mashabiki wa Simba, waende wakaipokee waka niseme kwamba kwamba timu yao, kitu ambacho akija kutokea Tanzania.
kuipokea timu yao,
Lakini sisi tulifanya hapa, mashabiki wa Simba tulienda kuwapokea Yanga wakati wanakuja kucheza Marumo na engineer mwenyewe.
Na mlivaa jezi za Simba kabisa, Mlivaa jezi za Simba.
Tulivaa jezi za Simba na tulikuwa tuna branch yetu ambayo imeandikwa Wekundu wa Msimbazi, Wekundu wa Johannesburg. Tulikuwa kabisa yani kabisa kwamba ni tuna flag yetu imeandikwa Wekundu wa Johannesburg.
Ila mlishika bendera za Tanzania au mlikuwaje? Alijuaje kama nyinyi ni mashabiki wa Simba na yani kama mnaishabikia si Yanga pamoja na kwamba mmevaa jezi za Simba? Alijuaje sasa kwamba angalau waite kwa sababu wanaona kabisa mapenzi yenu yako namna hii?
Alituona kwa sababu wakati anatoka sisi tunawapigia makofi wachezaji kila, yani sababu wachezaji tunajua wachezaji walikuwa wanatoka kimakundi makundi, kwamba yani wachezaji tunajua bana ya port lazima kwanza mchukue mabegi na nini na kila kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wachezaji wanatoka tulikuwa tunawapigia makofi, tulikuwa nao pamoja. Mbona bana, kweli alivyoona vile yeye mwenyewe engineer alituita sisi. Mwenyewe engineer alituita airport akasema njooni hapa nyinyi wote, na tukapiga naye picha sisi kwa pamoja wote mashabiki wa Simba.
Akasemaje engineer?
Katikati.
Aliwaambia nini?
Mimi ndo niliongea naye nikamwambia bwana, sisi tunachokiomba hapa kwa sababu nyinyi mnacheza mbali, tunachokiomba sisi hapa kama mnaweza mkafanya mpango wa usafiri kupeleka mashabiki, sababu mashabiki wako wengi, wengine hawana usafiri wa kwenda. Kwa maana kwamba yeye alichosema yeye, kuna ndugu yake mmoja GSM akasema ongeeni na huyo hapa, chukueni namba zake, ndio kila kitu atamaliza. Kwa hiyo tukaongea na hivyo basi. Baada ya pale kuna chumba pale waliingia, balozi akawa anaongea nao pale. Baada ya pale safari ndio ikaanza ya kwenda kule walipocheza
na Marumo.
Na Marumo Gallants.
Lakini vipi mlifanikiwa sasa, mashabiki walifanikiwa kwenda kama ambavyo mliongea au maneno yaliishia pale pale?
Mashabiki walikuwa wengi.
Yani kile ambacho mliongea na kwa maana ya engineer. Mliongea na ule mtu naye mkaongea naye akapo ushirikiano na mkafanikiwa kweli mabasi yakaenda kule.
Tulifanikiwa na mabasi kweli yalitoka kwa kutokea kule kule Pretoria, kwa sababu balozi ya Tanzania iko Pretoria. Kwa maana mabasi yalitokea Pretoria, watu ambao walikuwa wanakaa Pretoria walikuwa na mabasi yao Pretoria, na watu ambao walikuwa wanakaa Johannesburg na pia basi zilikuwepo. Kwa maana kwamba mabasi yalienda na watu ambao wenye private car walienda, na tulikuwa wengi kwa sababu kumbuka kwamba Marumo ana mashabiki kama unavyoona Sundowns, Pirates, Kaizer Chiefs. Kwa maana sisi ndio tulikuwa wengi, tulionekana sisi tuko wengi.
Okay. Lakini vipi, wewe ni shabiki wa Simba lakini una ndugu yako Salum Sure Boy yuko pale Young Africans. Yeye anacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa namna moja ama nyingine, hakuna kilichokuvuta zaidi, lazima upambane kama ambavyo unaonyesha kuambia kwamba kuna mashushushu wamekuja kuichunguza Yanga na vitu kama hivyo. Pengine msukumo wako ni kwa sababu pia kuna ndugu yako humo ndani unatamani afanikiwe kwenye huo mchezo, utafurahi au ikoje hiyo?
Mimi bwana, kufanikiwa napenda afanikiwe kwa sababu mafanikio ndo kila kitu. Ushaona bwana, mafanikio ndo kila kitu. Na mimi narudi pale pale kama ninavyokuambia, mimi ni Mtanzania, sisi hatunaga ile staili kwamba huku mambo ya Usimba na Yanga, sisi hatuna mambo hayo. Mimi ni Mtanzania, na maana mimi nitakuwa niko katika upande wao, na kama Mungu akipenda basi siku na mimi airport nitakuwepo kwenda kuwapokea wakiwa wanakuja. Ushanielewa? Airport nitakuwepo wakiwa wanakuja, na tena nitawapokea hata kama ikiwezekana, kwa sababu nafikiri kwamba wao wataenda moja kwa moja Pretoria, kwa sababu nafikiri hiyo mechi itachezwa Pretoria, na maana kwamba lazima waende wakaeke moja kwa moja kambi kule Pretoria, waanze kuzoea kidogo mazingira. Na nafikiri mwezi wa 4 wanaweza kutaba baridi nao likata lishaanza South Africa.
Vipi lakini kuhusiana na jinsi ambavyo inazungumzwa Yanga mitaani huko sasa kuelekea katika mchezo, stori za mpira miguu hasa Yanga kukutana na Mamelodi, mashabiki nao wanasemaje kwa ujumla, viongozi na watu tofauti tofauti, hata kwenye magrupu ya Mamelodi, kwa sababu wewe upo kwenye magrupu ya Mamelodi, wanasemaje humo ndani?
Yeah, mimi nipo kwenye grupu la Mamelodi. Hapa kinachozungumziwa kwamba Mashabiki kama kawaida, unajua kila mtu anakuwa anajitamba, sababu hata mashabiki wa Yanga ambao tulikuwa nao mitaani wanajitamba kwamba watampiga Mamelodi Tanzania, muona bana Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na wao pia mashabiki wa Mamelodi Sundowns nao pia wana ile hulka na wana ule moyo kwamba Sundowns anaenda kushinda Tanzania na kumfunga Yanga Benjamin Mkapa. Yaani hizo ndio sasa hivi ina maana kwamba ndio kila mtu ambaye ana mishemishe hizo kwamba anashinda. Mashabiki wa Yanga na mitaani anasema nao watashinda kwa Mkapa na watashinda pia hapa pia South Africa pia.
Hoja zao kubwa mashabiki wa Mamelodi Sundowns, pengine hoja zao kubwa za kwamba anaweza kaifunga Yanga ni wanazungumzia nini? Wanajikita kwenye nini? Ubora wao, uzoefu au kitu gani, uwekezaji na vitu gani ambavyo huwa wanatamba navyo kwamba tutawafunga Yanga?
Kikubwa kwamba wanachojitambia sana Mamelodi Sundowns, mashabiki wao, umeona bwana kwamba squad ambayo Mamelodi Sundowns tuliokuwa nayo, umeona bwana, timu tuliokuwa nayo timu nzuri. Hata usajili huu ambao tuliofanya dirisha dogo, usajili ni mzuri, umeona bwana, kwa sababu Sundowns dirisha dogo kasajili wachezaji wa nne,
Wachezaji wanne.
Dogo, na wachezaji wote ni wazuri, akiwemo na mchezaji mmoja ambaye alikuwa anachezea Orlando Pirates, sasa hivi yuko Mamelodi Sundowns.
Anaitwa nani?
Thembinkosi Lorch.
Ah, okay. Ni mashine kweli kweli.
Thembinkosi Lorch. Ni mchezaji mzuri, yale mambo ya kina mambo ambayo mashabiki wa Yanga wanafanyiwa na Skudu Makudubela, yani huyu mara mia yake sasa anayafanya.
Acha bwana.
Yani
ni bora
mwenyewe kocha baada ya kumsajili alimpa jina moja, anamuita Nyoso. Ina maana Nyoso maana yake ni boss.
Acha.
Ndio anapomuita. Kwanza kasajiliwa hela nyingi sana kutoka Orlando Pirates kuja Mamelodi Sundowns. Na ndio maana akampa jina la Nyoso, anamuita Nyoso mwenyewe.
Acha bwana.
Na sasa hivi na maana ndio mashabiki nao ndio jina ambalo limewakaa sasa hivi, nao wanamuita Nyoso na. Lakini jina lake ni
Nyoso huko, hatari.
Lakini jina lake ni Thembinkosi Lorch.
Ah, okay. Sasa nadhani hiyo itabidi tuje tuzungumze vizuri kuhusiana na wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Watu hawajui kina Nyoso huko. Tutakuja kuzungumza vizuri wachezaji wakali, nani ambapo Yanga anatakiwa wamchunguze sana, nani ambaye anatakiwa kwa umakini mkubwa, labda udhaifu wa backline yao, ubora wa ushambuliaji. Tutakuja kuzungumza. Najua wewe ni mtu wa boli sana, kwa hiyo tutakuja kuyajenga hayo mengine yakae sawa sawa.
Sio mbaya kwa sababu kwa sasa hivi nafikiri kwamba hata kwenye magrupu mnaona ya Yanga watu wanazungumza sana, oh, Shalulile sasa hivi. Sema kuna mtu pale anaitwa Lucas Ribeiro Costa. Huyo ndo ambaye sasa hivi anaongoza, ana goli 10 kwenye ligi hapa. Ndo anaongoza kwa magoli, mchezaji wa Sundowns, mchezaji mmoja hatari sana.
Hebu iweke vizuri kwenye timu ya Mamelodi Sundowns, mchezaji anayeongoza nani? Hebu ielezee vizuri watu wajue.
Anaitwa Lucas Ribeiro Costa. Ambaye ndo ana goli 10 sasa hivi kwenye ligi hapa.
Tutakuja kuwachambua vizuri baadaye. Hii tuseme kwa sababu ya muda
watu wasikae sana wakajipa moyo kwamba Shalulile ndo mchezaji hatari. Hapana, kuna wachezaji wengi sana hatari. Na nafikiri kwamba hiyo mechi ya Yanga hiyo ya Tanzania, nafikiri kwamba tuna wachezaji wetu ambao kidogo ambao ni tegemezi yani, ambao wana injury, nafikiri na wao watakuwa tayari washarudi kwenye form na.
Okay.
Na ndio maana hata timu ya taifa safari walivyoitwa, timu ya taifa safari wameitwa, ina maana kwamba kuna wachezaji kama wawili ambao wa Sundowns hawajaitwa kwenye timu ya taifa kwa sababu ya injury.
Okay.
Kwa maana safari kocha kaita wachezaji kama 7 au 8 hivi nafikiri wa Sundowns kwenye timu kwenye national team.
Na Pesa Jozi, mimi nikushukuru sana. Tumeongea kwa kirefu sana, najua tuna mambo mengi ya kuweza kuongea hata kabla ya mchezo huo, Watanzania waanze kuwajua wachezaji na matukio mengi kadha wa kadha ambayo yanatokea huko Afrika Kusini, juu ya nini ambacho kinaendelea kwenye soka, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nikushukuru sana, na wakati mwingine tutaendelea kuwasiliana ili kuweza kupata updates za hapo Afrika Kusini juu ya Mamelodi Sundowns na Yanga kuelekea katika michezo hiyo.
Shinda kwa maana kwamba Yanga na wao kama wanaweza kutuma squad, kwa sababu nafikiri kesho Mamelodi Sundowns ndio mechi ya mwisho wanacheza. Baada ya hapo tena hakuna tena mechi mpaka na Yanga hiyo ambayo nimekwambia ya Nedbank Cup ambao wanacheza na Maritzburg United.
Basi sawa ndugu yangu, na mimi pia nakushukuru sana. Sema wao wanatakiwa wawe makini kesho, kama hivyo nilivyokuambia kwamba squad ipo hapo imekuja kuja kuangalia mechi ya kesho, sababu mechi ni kubwa.
Maana kama na wao wanaweza hawajachelewa, wanaweza leo mtu akatakuja kuangalia kwamba Yanga wanacheza cheza vipi, wanafanya vipi mpaka wanashinda.
Kwa maana wanakuja kutoka kesho akawahi, kwa sababu mechi kesho inapigwa saa 12 jioni, mtu akatoka mtu akatoka hata kesho akaingia hapa, basi naye akaenda squad yao ya Yanga waje kuangalia vizuri Mamelodi Sundowns mechi ya kesho.
Kwa maana kwamba Yanga na wao kama wanaweza kutuma squad, kwa sababu nafikiri kesho Mamelodi Sundowns ndio mechi ya mwisho wanacheza. Baada ya hapo tena hakuna tena mechi mpaka na Yanga hiyo ambayo nimekwambia ya Nedbank Cup ambao wanacheza na Maritzburg United.
Wakaangalia mpaka vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja.
Maana kama na wao wanaweza hawajachelewa, wanaweza leo mtu akatoka kesho akawahi, kwa sababu mechi kesho inapigwa saa 12 jioni tena mpaka na Yanga.
Yani kwa kutumia mechi ya kesho, sababu nafikiri kesho ndio mechi ya mwisho Sundowns naye anacheza, maana ana mechi nyingine baada ya hapo mtu akatoka
Mtu akatoka hata kesho akaingia hapa, basi naye akaenda squad yao ya Yanga waje kuangalia vizuri Mamelodi Sundowns mechi ya kesho.
Nikushukuru sana na Pesa Jos, ndugu wa karibu kabisa na Salum Abakari Sure Boy.
Abubakar Sure Boy.
Wakaangalia mpaka vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja.
Nikushukuru sana.
Bwana, bila shaka salamu hizi zitamfikia, bila shaka ataenda kusikiliza hiki ambacho amekizungumza, atajua kabisa ndugu yangu anataka
Yani kwa kutumia mechi ya kesho, sababu nafikiri kesho ndio mechi ya mwisho Sundowns naye anacheza, maana ana mechi nyingine baada ya hapo tena mpaka na Yanga.
Nikushukuru sana na Pesa Jos, ndugu wa karibu kabisa na Salum
nifanikiwe, maanake Yanga ikifanikiwa Sure Boy na anakuwa amefanikiwa kwa sababu naye anapata manufaa akiwepo ndani ya klabu ya Yanga. Abakari Sure Boy.
Abubakar Sure Boy.
Ya kweli kabisa yani.
Basi
Nikushukuru sana bwana, bila shaka salamu hizi zitamfikia, bila shaka
siku njema nikutakie.
Na wewe pia.
ataenda kusikiliza hiki ambacho amekizungumza, atajua kabisa ndugu yangu bwana anataka nifanikiwe, maanake Yanga ikifanikiwa Sure Boy na anakuwa amefanikiwa kwa sababu naye anapata manufaa akiwepo ndani ya klabu ya Yanga.
Asante. Naam, nilikuwa naongea na shabiki wa Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, lakini ni shabiki pia wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini huyu ni Mtanzania ambaye anataka kuona Yanga ikifanya vizuri
Ya kweli kabisa yani.
Basi
katika mchezo huo, kwa sababu pia ana ndugu ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana Sure
siku njema nikutakie.
Na wewe pia.
Boy ni ndugu yake kabisa wa damu na yupo Afrika Kusini, anaitwa na Pesa Jozi, yuko Afrika Kusini.
Asante. Naam, nilikuwa naongea na shabiki wa Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, lakini ni shabiki pia wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini huyu ni Mtanzania ambaye anataka kuona Yanga ikifanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu pia ana ndugu ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana Sure Boy ni ndugu yake kabisa wa damu na yupo Afrika Kusini, anaitwa na Pesa Jozi, yuko Afrika Kusini.
Tushapata nafasi ya kuzungumza hata kipindi cha Marumo Gallants, tukapata nafasi ya kuzungumza wakati mara baada ya draw kuchezeshwa, Yanga kutangazwa kwamba anacheza na Mamelodi, lakini pia tuendelea kuzungumza juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaendelea. Ametuambia MASHUSHUSHU wapo nchini kwa ajili ya kuichunguza Yanga. Nikushukuru sana wewe ambaye umechagua Value of Sports na umefuatilia YouTube channel hii.
Tushapata nafasi ya kuzungumza hata kipindi cha Marumo Gallants, tukapata nafasi ya kuzungumza wakati mara baada ya draw kuchezeshwa, Yanga kutangazwa kwamba atacheza na Mamelodi, lakini pia tuendelea kuzungumza juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaendelea.
Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye pia umesubscribe, lakini pia una like na kucomment. Mwisho wa siku una share na wengine pia wanafahamu kuhusiana na hili jambo.
Ametuambia MASHUSHUSHU wapo nchini kwa ajili ya kuichunguza Yanga.
Nikushukuru sana, ciao.
Nikushukuru sana wewe ambaye umechagua Value of Sports na umefuatilia YouTube channel hii. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye pia umesubscribe, lakini pia una like na kucomment. Mwisho wa siku una share na wengine pia wanafahamu kuhusiana na hili jambo. Nikushukuru sana, chao.